Kwamba leo nimefika hapa kitongoji cha Mfunzi, kijiji cha Bulamba, kata ya Bukindo kwa ajili ya kuangalia eneo litakalojengwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ndani ya muda mfupi tutaanza ujenzi, kwa sababu tunaye katibu tawala wa mkoa, mmemsikia na yeye kwamba ameahidi yeye na timu yake kwa kushirikiana na mkoa watasimamia kikamilifu ujenzi wa hospitali hii. Kwa sisi Wizara ya Afya kazi yetu ni kuleta fedha, kazi yetu kuandaa michoro, lakini pia kuleta madaktari bingwa. Kwa tutaanza na madaktari bingwa katika fani nne. Daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na wanawake, na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha michoro, tunataka ujenzi ikiwezekana ianze mapema kwa kutumia fedha za mwaka huu wa fedha 22/23 ambao dirisha litafungwa tarehe 30 Juni. Sambamba na ujenzi wa majengo na ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa, lakini pia tutatoa kipaumbele kwa wilaya za pembezoni ikiwemo Ukerewe kuwa na idadi kubwa ya watumishi wa afya. Lakini niwaombe sana watoa huduma za afya, sambamba na uchache wao, wanapaswa kuzingatia taaluma au weledi. La pili, maadili. Maadili ya mtumishi wa afya ni kutoa huduma kwa upendo, kwa heshima, kwa lugha ya staha. Hayo ndiyo maadili ambayo wanafundishwa watoa huduma za afya. Lakini la tatu, kuzingatia viapo vyao. Wanaapa kuokoa maisha. Mimi ni mtetezi sana wa wauguzi, mtetezi sana wa madaktari. Na huwaga nawaambia sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, naomba akikosea msiwarundike ndani, wapelekeni kwenye mabaraza ya kitaaluma. Kwa hiyo isiwe pia sasa ndio sababu ya wao kutozingatia maadili, weledi na viapo vyao. Lakini pale ambapo ametenda kosa la jinai, kwa kweli mkuu wa wilaya acha tu amchukulie hatua. Lakini sisi tunataka twende kitaaluma.
Wilaya yetu ya Ukerewe ina kata 25. Katika kata zote 25 ni visiwa kama ulivyosema pale na ulivyopokea taarifa. Tumezungukwa na maji kwa asilimia 90. Nchi kavu tu asilimia 10 iliyobaki ndio nchi kavu. Kwa hiyo ilikuwa tunapata ugumu, tunapata wakati mgumu kwa wananchi wetu kuvuka na kivuko. Wakati mwingine usiku kivuko kinashindwa kuvuka, tulikuwa tunapoteza raia, watu walikuwa wanapata maradhi yao yanaishia njiani kwa kukosa huduma mbalimbali. Kwa hiyo nakupongeza sana wewe pamoja na watendaji wako wa wizara kwa kuona umuhimu wa kufika kwenye wilaya yetu. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.